Looking good. She looking fantastic and fantabulous. As you see, mama ndo huyu hapo anaingia rasmi kwenye ukumbi kwa ajili ya kumpa hongera mwanaye, lakini pia kwa kumwaga, kwa sababu leo ni siku yake special. Binti yake anaenda kuwa mke halali kabisa.
Yes.
Sikia kutoka kwako kwenda kwa Nandy pamoja na Billnass, ikiwa leo ni siku kubwa sana upande wao.
Kwanza kabisa nawatakia kila la heri. They know I'm a fan of them. Nimeona mapenzi yao, I know how much they love each other. Kwa hiyo I wish them all the very best. Wanastyliana, they deserve each other. Yeah.
Imekufanya utamani pengine maisha ya ndoa?
No, not now.
Okay.
Not now.
Oh yeah. Thank you so much.
Thank you. This is supposed to be me. Where is out there? He's not in yet. Okay.
Oh yeah. Sawa, ulikuwa unazungumza kwamba umekuwa ukishuhudia sehemu ya mahusiano yao na umeona mwisho siku imezaa matunda ya kuwa ni wa mke na mume.
Yeah. Yes.
Na unadhani pengine ifundishe nini kwa baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanalegalega kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Mi naweza tu nikasema kwamba when it comes to maisha ya ndoa, tusione ni mepesi sana, yana complications wake. Kwa hiyo make sure kwamba when you get married, marry your best friend, ndo kama alichokuwa anasema Nandy all the time. I believe kwamba Nenga ni best friend wake na yeah, na watafika mbali.
Are you still waiting for your best friend?
Well, I don't know if I got him or not. Jamani, msiniache.
Sawa, kuna hawa ambao wanasema kwamba eti mastaa wakiwa kwenye ndoa hawadumu bana. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Nani kasema hivyo bwana? Mbona mastaa wako wengi ambao wanadumu? Beyonce na Jay-Z si wako wanadumu mpaka sasa hivi.
Na unapoona ndoa kama hivi, kitu gani on your mind kinakuwa kina roll on your mind unapoona ndoa?
Can I please go? Natamani, nakuaga tu natamani na mimi ningepata mtu ambaye atakuwa ni significant other wangu ambaye nitaweza kushare naye.
Are you good, Mama Myra?
Mtoto wangu vumilia, eh?
Uko sawa, uko poa?
Ah, yeah, of course anatoe poa.
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye umehudhuria sana kwenye vitu vya Nandy.
Oh, yeah.
Baada ya siku hii ya leo kutimia, how do you feel?
Sisi yani niseme mimi hapa almost wote hapa tumehudhuria kwenye sherehe nzima. So sisi ni marafiki, ndugu na ni watu wa karibu yake na watu ambao tumepitia up and downs as you know. So love ni muhimu. Maiki ni nyingi kweli, Nandy anaolewa. Okay, tuendelee.
For the first time unaambiwa bwana Nandy anaolewa. Wewe ulitamani nawe kuwa ndani ya ndoa?
We bwana, tunamwongelea Nandy, mimi niache kidogo. Nachelewa, watu wanaumia miguu.
Masuala ya BFF.
BFF gani?
Rafiki yako ameongea vingi sana kuhusu.
Always our friends. Tuda, say hi to the camera.
Hi.
Okay, umeenjoy. Esther, say hi.
Gigi unataka
Usinikalili. Mimi ni kama yaani mimi nikisema nijiite kwenye upande wa wanaume mimi ni kama danga. Kila siku na mboga mpya. So don't kalili mimi, sina best friend, sina BFF. Mimi maisha yangu ndo best friend wangu. Ukiwa na hela tunaweza.
na Masha
Ni best friend wangu BFF. Kwani wewe kwa BFF watano? Wewe mnakalili sana mambo. Yeah.
mmoja utakuwa nao wengi. Oh, wote hao ni ma BFF wako.
Ma BFF wangu wana hela sana. Kwa hiyo usinifananishie na Masha. Masha ni rafiki yangu, mimi ndo nampa hela. Jamani, biharusi anaingia bitu tuingie.
Kwako ni vigezo gani ambavyo unaviangalia ili umweke close kabisa na wewe? Yeah.
Awe tu mstaarabu na roho nzuri. Mengine ya hela hata mimi ninayo. Ila mwingine sasa kwa bibi wangu inabidi awe na hela za kununua pombe za bei, anabidi awe anajua kuvaa, awe na ofisi. Maana kuna michango mara moja moja. Hawa watu niliwasimamisha nyuma na waheshimu. Mimi tutaonana baadaye nawaomba. Alafu sijalewa sisi kwa hapa interview mnaotaka. Oh.
Amekizi vigezo vyote.
Masha kasoro mawigi tu ila amekizi, ana roho nzuri. Tunaongelea roho, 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 roho. Huyo roho mnielewe roho. Watu hawana roho mjini, jamaa roho mbaya.
Kwa hiyo haja.
Sijasema hivyo, nimekwambia kwa mashafu unanitibua nitakumwagia hiki kinywaji na sijalewa. Oh bro. Niongelee watu. Amba. Hebu kamuulize Mange kuhusu Amba.
Yeah, unaizungumzaje siku ya leo baada ya kutimia?
Ni siku nzuri na mimi nimefurahi kwa mmoja wa familia ambaye nimealikwa, kwa sababu mimi kwenye harusi yangu Nandy ni mtu ambaye alifanya kitu na Billnass. Ile shela alolivaa mke wangu yeye nani ndo aliyetoa, pamoja na mume wake pia Nenga naye pia alituma mchango. Kwa hiyo yani Ungeendelea kidogo kuzungumza. Msemaji mkuu.
Tajiri kabisa, Azam umefika.
Naam. Yeah.
Watu pengine hatutegemea kukuona.
Na kadi mbili hapa, na kadi mbili za watoto mjini. Huyu ni Nenga, huyu ni Victor, hao wote matajiri wauza simu. 2007, 2008, 2009 Agrey Kariakoo, na mimi ndio baba yao niliwapokea mjini. Kwa hiyo leo vijana wangu wanaoa na nimefurahi sana kwa sababu babu na nawasaidia vijana kuogopa kwamba kuoa sio uoga kabisa, lakini imekuwa ni role model sana wa vijana, sababu ni kijana mdogo ambaye ana watoto sita wengi, wa kwanza miaka 15, afu bado muona nilivyo, yani no kuchuja, no kupauka, no kuwa maskini. Kwa hiyo vijana msitoe mimba, zaeni. Mikoa iko mingi, huko wapi wapi, huko Chanika wapi, mapori ni mengi. Kwa hiyo zaeni jamani, zaeni, acheni pitu, zaeni. Maeneo ni mengi sana ya viwanja.
Isa,